Karibu sana asubuhi ya leo ikiwa ni Mei 23 mwaka 2020 katika uchambuzi wa magazeti kunako kurasa za mbele lakini pia kurasa za nyuma, lakini magazeti pia ya michezo, ziko taarifa mbalimbali za kimichezo. Niko na mwenzangu Swahiba Rehema Kavishe na nakuchambulia moja kwa moja. Rehema, nafasi ni ya kwako hii sasa, uweze kuanza na uwanja na Idi el-Fitri, kama mambo yatakwenda vizuri ni kesho. Sijui umejipangaje?
Swaiba, kuhusiana na Idi, mimi nimejipanga vizuri kabisa, manake najua popote ambapo upo hakuna kitu kinaweza kuharibika. Lakini pia nichukue fursa hii kuweza kuwaalika watazamaji wetu wa Dream Online TV popote pale ambapo wapo, basi kama wataweza kujoin na sisi, basi mimi naweza kuwaalika. Tukiachana na masuala ya Idi, basi nikuambie tu siku hii hapa ya leo nina magazeti kadha wa kadha ambayo wamegongea vichwa mwarara kabisa kupitia siku hii hapa ya leo ya Mei 23, na bila kupoteza wakati basi moja kwa moja nitaenda kuanza na gazeti pendwa kabisa, gazeti la Mwanaspoti kama ilivyo ada, ambapo habari ambazo zimepewa kipaumbele na kuweza kukaa mbele pamoja na nyuma, unaambiwa kwamba saa 7 mchana hawa nyota sita mali ya Simba. Kina nani hao? Jipatie nakala yako, raha inaanza siku hii hapa ya leo kwa wale mashabiki kipenzi kindakindaki wa Simba Sport Club. Lakini wanakuambia kwamba cheki cheki mkwara wa laki kwa Simba, wachezaji tulikuwa majalala hatari, sasa wajipanga kupitia njia hii kulinda heshima. Tukutane taifa, serikali yazibeba klabu, mashabiki 10 tu uwanjani, dili nzito dilema. Lakini unaambiwa kwamba kinyozi abamba mastaa wa EPL. Imekaa vipi? Jipatie nakala yako halisi ya gazeti lako pendwa kabisa, gazeti la Mwanaspoti. Lakini siku hii hapa ya leo Jumamosi kutakuwa kuna Bundesliga, lakini ni Bayern Munich akiwa basi anakipiga na Frankfurt, ambapo mechi hiyo basi ni saa 1:30 usiku. Ni pale Arena. Jipatie nakala yako kwa ajili ya habari kamili. Lakini tukigeuza nyuma ya gazeti hili la Mwanaspoti unaambiwa kwamba deal done, EPL yakubali bilionea Bin Salman kuinunua Newcastle United. Kwa hivyo unaambiwa kwamba deal done. Lakini Juve na Pogba ni swala la muda tu, Real Madrid yalia. Jipatie nakala yako ya gazeti pendwa kabisa la Mwanaspoti. Tukaangazia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ambapo unaambiwa kwamba siku 28 kuamua hatma wanafunzi kidato cha sita, serikali yatoa ratiba ya mitihani kuambatana na ile ya walimu. Vyuo vikuu vyatakiwa kupanga ratiba kufidia siku wanafunzi walizokaa nyumbani. Ukurasa wa 4 una habari kamili. Katoliki walia kutikiswa kiuchumi, waomba serikali kuingilia kati, wasema korona bado ipo, wasisitize watu kuendelea kuchukua tahadhari. Ukurasa wa 3 una habari kamili. New habari yapata pigo pigo gani? Ndani ukurasa wa 2 kuna habari kamili. Viti maalum Chadema nao waanza kupuputika, mtoto aopolewa kwenye shimo la choo. Hiyo yote ni ndani ya gazeti lako pendwa la Tanzania Fikra ya Kinifu siku hii hapa ya Jumamosi. Nyuma ya gazeti la Tanzania Fikra ya Kinifu michezo, unaambiwa kwamba miamba yote VPL kukutana da, ndiyo maamuzi basi hayo ya sekta husika, wizara husika. Viongozi wa klabu watema cheche. Corona, majeraha kupunguza thamani ya Leroy Sane. Ukurasa 21 una habari kamili. Lakini tukaangazia gazeti la Nipashe ambapo unaambiwa kwamba ACT yatoa msimamo Membe kuwania uraisi, wabunge wengine waikimbia Chadema wakiibua shutuma. Ndani ukurasa wa 4 una habari kamili. Ripoti ya CAG moto bungeni, bunge lataka vigogo kibao washughulikiwe. Tarehe Tarehe mitihani kidato cha sita yatajwa. Ni tarehe ngapi? Jipatie nakala yako halisi ya gazeti la Nipashe. Lakini wacha tukaligeuze nyuma na kutazama ni nini hasa kilichoangaziwa na kupewa nafasi kunako kurasa za nyuma. Unaambiwa kwamba ligi kuu bara sasa bila ya mashabiki yapangwa kuchezwa katika vituo, shilingi milioni 417 zatengwa kwa ajili ya posho, malazi na vinginevyo. Kwa habari kamili jipatie gazeti lako pendwa la Nipashe. Simba Yanga hakuna kulala. Kwa nini? Jipatie nakala yako halisi ya gazeti la Nipashe. Mwananchi gazeti ninalo hapa mkononi, ambapo unaambiwa kwamba kamati ya anika madudu katika taasisi za umma, yaeleza bunge zinakiuka taratibu na baadhi zina changamoto na mifumo, yataka PSSSF ifanyiwe tathmini kama inaweza kulipa pensheni kwa siku zijazo. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Kwa habari kamili unatakiwa kujipatia nakala yako. Ndalichako, mitihani kidato cha sita Juni 29, matokeo Agosti. Ukurasa wa pili una habari kamili, lakini unaambiwa kwamba habari kule kotini, mawakili wachuana kuhusu uhalali ubunge wa Mwambe. Ukurasa wa 5 basi kwa habari kamili. Nyuma ya gazeti la Mwananchi michezo unaambiwa kwamba ligi kuu kuanza na viporo, viongozi klabu wafunguka. Jipatie nakala yako halisi ya gazeti la Mwananchi kwa ajili ya habari ulizozisikia nyuma pamoja na mbele. Lakini unaambiwa kwamba Luludiva aigeukia biashara samaki. Hiyo ni katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Lakini wanakuambia kwamba waziri gangari mkali wa chapati. Lakini Dr. Mabula afichua vikwazo vinavyowapata wanawake. Profesa Ndalichako ataja tarehe ya mtihani kidato cha sita. Ukurasa wa 3 una habari kamili kuhusiana na habari ya waziri Ngangari. Unaambiwa kwamba ajijengea jina Zanzibar kwa kusimamia elimu bure chini ya Rais Dr. Shein, asimulia jinsi mumewe anavyonogewa na chapati zake kiasi kuwa aridhiki na mapishi ya wengine ya mwingine yeyote bali yeye tu. Hapa siri wasichana namna ya kupata mikopo kirahisi wakijiendeleza kielimu. Jipatie nakala yako halisi kwa ajili ya habari hiyo kamili. Lakini nyuma ya gazeti la Uhuru kweli daima unaambiwa kwamba Yanga Princess ya mpatano JPM, Khadija Kopa ataka nidhamu, bondia wa kike atamani uliko. Ukurasa wa pili una habari kamili. Lakini Faima atema nyongo. Ni nyongo gani hizo? Jipatie nakala yako halisi. Lakini Ariana Grande apewa shavu. Jipatie pia nakala yako halisi. Amina Kaluma ang'aka, ukurasa wa 33 una habari kamili. Lakini wacha tukaangazie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo unaambiwa kwamba yamekwisha mpakani, habari kamili ukurasa wa 4. Ratiba mitihani kidato cha sita yatoka, habari kamili ni ukurasa wa 2. Bunge la toa maazimio 15 kukabili madudu yaliyoelezwa na CAG, ukurasa wa 4 kwa habari kamili. CCM yampongeza JPM mapambano ya corona, ukurasa wa 18 una habari kamili. Nyuma ya gazeti la Habari Leo basi wakiwa wameangazia michezo, unaambiwa kwamba ligi kuu sasa kuchezwa da, Yanga yatangaza ratiba ya mazoezi, lakini unaambiwa kwamba Enuko alia soka kuchezwa bila mashabiki, ukurasa 21 una habari kamili. Coastal Union iko tayari kwa ligi, ukurasa 23 una habari kamili. Lakini leo pia nimebahatika kuwa na gazeti la Jamvi la Habari ambapo wenyewe wanakuambia Waitara, Chadema imepa paralyze, asema chama kimeishiwa ajenda na kimekithiri ufisadi wa kutisha unaofanywa na Mbowe. Aeleza makubwa yaliyofanywa na Rais Magufuli yanavyovutia wengi kutoka chama hicho. Wabunge madiwani waendelea kukimbilia na kuhamia vyama vingine. Ukurasa wa 4 una habari kamili. Profesa Ndalichako atoa maelekezo kwa wanafunzi kidato cha sita na vyuo, atangaza ratiba ya mitihani kuanzia Juni 29, ukurasa wa 5 kwa habari kamili. Lakini nikuambie nyuma ya gazeti hili la Jamvi la Habari wakiwa wameangazia michezo, naambiwa kwamba ligi kuu kupigwa Kituo kimoja tu, daraja la kwanza na la pili kuchezwa kituo cha Mwanza. Lakini unaambiwa kwamba Laki kurejea ndani ya siku 3 zijazo Bumbuli. Lakini Lulu afunguka kuhusu maisha yake, ukurasa 23 una habari kamili. Ndairagije si kufuatilia mazoezi Escape One, ukurasa 22 una habari kamili. Tukaangazia gazeti la mwisho kabisa kwa siku hii hapa ya leo, ambapo nimebahatika kuwa na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, ambapo unaambiwa kwamba CCM wahaha kumzuia Mbowe wenzake wasirudi bungeni. Waziri wa Kikwete afunguka corona. Lakini unaambiwa kwamba askari aliyemtoa mtoto shimoni atamani kumlea. DC Kilwa amsimamisha bosi wa BMU Masoko. Habari kamili ni ukurasa wa 6. She auawa kwa mapanga mkoani Singida, ukurasa wa 19 kwa habari kamili. TEC wasisitiza waimbaji kutoimba ibadani. Habari kamili ukurasa wa 3. Mawaziri 10 Sudani Kusini waambukizwa COVID-19, ukurasa 17 kwa habari kamili. VPL CFSC da FDL SDR Mwanza, ukurasa wa 24 una habari kamili. Lakini wacha tuka unaambiwa kwamba ataka kila mtu asisitize nafasi yake, ajijali mwenyewe. Nani huyo? Ni waziri wa Kikwete. Jipatie tu nakala yako halisi. Lakini nyuma ya gazeti lako pendwa kabisa la Tanzania Daima, sauti ya watu michezo, unaambiwa kwamba kipute da Mwanza tu, wachezaji kupimwa, mashabiki marufuku. Lakini Simba yajipanga, Yanga yarejea na mkwasa, Shishimbi aitamani jezi ya Taifa Stars. Huku habari picha basi wakiwa wamemweka kocha wa Simba, kocha wa Yanga, wasemaji mbalimbali. Basi hiyo yote ni kuelekea kurejea kwa ligi kuu siku ya Jumatatu, nikimaanisha Mei 9. Basi watu wanaenda kuanza, I mean Mei 1, watu wanaenda kuanza kufurahia nini hasa kitatokea. Endelea kuwa karibu na sisi, lakini sikuwa peke yangu hapa, wacha nirudishe kijiti hichi kwa aliyekianzisha hapa. Namzungumzia Swaiba Calvin Novat kwa ajili ya kutamatisha magazeti haya, lakini pia ya kukupa dondoo ya habari ambazo zitapatikana Dream Online TV kwa siku hii hapa ya leo. Calvin Novat.
Basi sawa, na asante sana Rehema Kavishe kwa uchambuzi huo wa kina wa magazeti mbalimbali. Naamini naweza kupata taarifa ikiwa pamoja pia na taarifa iliyochukua nafasi zaidi kwenye michezo ni pamoja na hii ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia Daktari Harrison Mwakyembe kuhusiana na utaratibu na namna ligi itakavyoendeshwa. Nimependa namna ambavyo michakato inakuwepo, na kama unataka kupata undani wa taarifa hizo basi kanunue nakala yako ya gazeti kuweza kufahamu kwa undani zaidi. Lakini kwa siku nzima ya leo endelea kufuatana nasi moja kwa moja. Tutakuwa na taarifa pia inayomhusu ofisa habari wa klabu ya Simba ametoa ushauri pia kwa Young Africans kwa namna ambavyo wanaelekea kwenye mchakato mzima wa mabadiliko, nini wafanye. Unataka kufahamu, hakikisha unafuata maelekezo moja kwa moja. Lakini pia taarifa nyingine ni pamoja na mkakati ambao TFF wameenda nao na mwongozo ambao wamekuwa nao na ratiba inatolewa pia kuhusiana na namna itakavyoendeshwa ligi. Ligi itachezwa Dar es Salaam katika viwanja vitatu: Chamazi, uwanja wa Taifa pamoja na pale katika dimba la Uhuru. Lakini pia mchakato mwingine ni serikali imetangaza kwamba mchezo inarejea Juni mosi, na Simba pia wamesisitiza wataingia vitani hivyo hivyo pamoja na kuwakosa wachezaji wake watatu ikiwa ni pamoja na Clatous Chota Chama, Francis Nyambura Kahata, Meddie Kagere, lakini pia wanne ni ule Msudan Shaiboub ambaye naye hatakuwepo pia, ama uwezekano wa kuja umekuwa ni mdogo. Lakini pia muda wowote kuanzia sasa ratiba inaweza kuwa wazi ama inaweza kutolewa kwa namna gani pia mambo yatakwenda, ligi itaendeleaje, TFF watapangaje, na inadaiwa kwa siku moja zinaweza kuchezwa mechi 4 hadi 5 kwa siku moja, kwa sababu ile saa 8, saa 10, lakini pia saa 12 pamoja na saa 2 za usiku katika dimba la Taifa pale ambako ndo kuna mataa. Sasa inawezekana tukashuhudia hili kabumbu na michezo ikichezwa katika dimba hilo. Lakini pia mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa yameweka bayana kuhusiana na kuumiza kichwa juu ya kuwapata wachezaji wao. Nazungumzia Francis Nyambura Kahata, Clatous Chota Chama pamoja na hao wengine ambao Wapo nje kwa ajili ya kumaliza mechi zao zilizobaki za Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya serikali kupitia Rais wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Endelea kuungana nasi, hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia tembelea ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo la Kevin Novat. Mara baada ya hapo utakuwa na taarifa nyingi za kushare. Kama una comment private unaweza ukanicheki pia, lakini kama comment yako unaweza ukaiacha hapa moja kwa moja katika ushauri, maoni pamoja na utaratibu wa kile ambacho unaona kitakwenda sawa. Karibu sana.